Diamond ameendelea kutangaza ujio wa ngoma ambayo anasema kabisa kwamba kwa wasanii ambao wameweza kuhusika katika hiyo collaboration na katika hiyo featuring, akiwemo msanii wa Nigeria Rema ambaye amekuwa ni miongoni mwa wasanii wakubwa ambao wameweza kutama na ngoma zao kama ngoma za Calm Down ambayo imeweza kufanya vizuri. Hakuna ngoma kubwa kama ngoma ya Calm Down kwa kijana Rema, lakini pia kwa sasa hivi pia hakuna ngoma kali kama ngoma ya Komasava kwa Diamond Platnumz. Lakini pia nikirudi kwa Chris Brown Breezy ambaye ameweza kufanya hit song za worldwide kubwa sana, lakini pia ikiwemo ngoma ambayo kwa sasa hivi anaitegemea kuifanyia remix ambayo ni ngoma ya Komasava. Kwa hiyo kwa mashabiki ambao wamekuwa wakistay tuned na Diamond Platnumz wakizidi kuamini kabisa kwamba yani kuna big collaboration, lakini pia kuna big featuring kati ya Rema, Chris Brown lakini pia na Diamond Platnumz. Guess what bwana, kama ni ngoma na kama ni remix, basi asilimia kubwa itakuwa ni bonge la remix. Yani hapo Diamond atakuwa ameweza kucheza kama Pele kwa sababu kuweza kumleta ndani Rema ambaye amekuwa na ushawishi mkubwa kwa Nigeria, lakini pia katika soko pia la kimataifa Rema amekuwa ni msanii mkubwa sana kwa upande wake, lakini bila kumsahau pia na Chris Brown, ipokuwa kwa baadhi ya mashabiki walikuwa wanatamani sana katika ngoma ya Komasava, yani Diamond aweze kumleta Burna Boy ambaye kwa sasa hivi amekuwa ni fahari kubwa sana ya kimataifa kwa wale wazungu, lakini pia na baadhi ya mashabiki wengi sana wamekuwa wakitamani yani ndani awe Chris Brown, Burna Boy, Rema lakini pia na Diamond Platnumz katika remix ya Komasava. Huenda kama ni ngoma la dunia basi litakuwa linaendelea kutikisa kama ilivyo. Bwana, cha msingi tukutane kwenye comment za hapa na pale, lakini as always hii ni HatuBoy Media. My name is King Misha Slama Talent, you can call me King of Vogue 098 and this is how we do.